Mimi naitwa Ramadhani Shabani Kapela, ni diwani wa kata ya Isevya, lakini ndio mstahiki meya manispaa ya Tabora. Na ukiangalia kwa historia ya Tabora, Isevya ndio tunatoka wajanja. Kwa hiyo karibu sana. Nakukaribisha tena Tabora kwa sababu sisi watu wa Tabora na watu wa Pwani tukikufuatilia sana unaweza kuwa mtoto wetu au mjukuu, kwa sababu sisi tulikuja kufanya kazi kule kwenu na yeye ametoka Lindi. Kwa hiyo umekuja nyumbani, karibu. Hapa kuna babu zako na babu zako, karibu sana. Kama alivyosema mkurugenzi, watumishi hao wa manispaa ni wachache sana, lakini kazi wanaofanya ni kazi mkubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza watumishi wote wa manispaa kwa kazi wanaoifanya. Tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi katika manispaa yetu ya Tabora. Kwa hiyo tunakuomba, kwa sababu wewe uko serikali kuu, basi uangalie jinsi ya kusukuma ili kwenye hii kama inayokuja tupate watumishi, hasa kwenye masuala ya utawala, watendaji wa vijiji. Unakuta mtendaji mmoja wa kijiji anahudumia vijiji viwili mpaka vitatu na usafiri hana. Lakini sambamba na hiyo, watendaji wa kata na wa mitaa anahudumia mitaa miwili mpaka mitatu. Lakini tuna wakuu wa idara na vitengo wengi ni makaimu, na bahati nzuri juzi tulipitisha wengine kwa kuwathibitisha, lakini tunaomba tusaidizane kwa wale ambao wana sifa, basi badala ya kukaimu mtu zaidi ya miezi 6, basi awe mkuu wa idara. Lakini lingine, kama alivyosema mkurugenzi wetu, tuna mradi mkubwa wa hospitali ambao sasa katika manispaa ya Tabora tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukumbuka watu wa Tabora. Tulikuwa tunategemea hospitali moja tu ya Kitete, lakini sasa hivi tuna hospitali ya wilaya ambayo juzi tumetoa bilioni 1, na tukitoka hapa utaenda kuona hatua mbalimbali za ujenzi zinavyoendelea. Matatizo ya manispaa yetu ya Tabora. Tatizo la kwanza, umeteuliwa kuja katika wilaya ambayo ina hati chafu. Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa watu waliopata hati chafu. Kwa hiyo tunakuomba kwa utaalamu wako, kwa sababu wewe ni dokta, basi utatutibia hati chafu na hatimaye mwakani tupate hati safi. Shida kubwa iliyopo ni mapato. Makadirio na makusanyo ni tofauti. Mpaka sasa hivi tuna 72% na tumebakiza siku ngapi? Siku 6. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea walau tufike hata 80%, lakini bado tunaendelea na juhudi, kwa sababu ukija mtu mpya unakuja na passion mpya, utatuelekeza jinsi ya kufanya na sisi kushirikiana na wewe. Lengo na madhumuni ni kuitoa manispaa ya Tabora hapa ilipo na kuipeleka mbele na si vinginevyo. Lakini kubwa, Mheshimiwa DC, watumishi hawa wa manispaa ya Tabora hawana morali ya kazi. Katika mambo ambayo unatakiwa uanze nayo pamoja na vipaumbele vyako, mimi siwezi kukupangia. Lakini Mheshimiwa DC, watumishi wa manispaa ya Tabora hawana morali ya kazi kulingana na mwenendo uliopita. Hatupo hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo yaliyopita, lakini tusiposema tutakuwa wanafiki. Na mimi kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora, sifa yangu kubwa ni ukweli na uwazi. Watumishi hawa hawana morali. Tunategemea DC mpya umekuja, wewe ni dokta, naomba unitibie watu wangu warudi kwenye kazi kama inavyotakiwa. Yaliyopita ni mengi, mazuri yamefanyika. Kwa mazuri aliyofanya tunamsifu, na mabaya ni mengi yaliyofanyika. Sisi watu wa Tabora tumemsamehe, lakini hatutomsahau. Mheshimiwa DC, shida nyingine iliyopo hapa Tabora, shida ya baadhi ya watumishi kuwa wambea.
Hilo ni lazima tuliseme. Ni shida ya baadhi ya watumishi kuwa wambea, kupenda kujipendekeza kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kuleta migogoro, kuleta mfarakano, kuleta majungu. Matokeo yake, hata kama umekuja na kasi gani, umekuja na uzuri gani, ukitufuata sisi watu wa Tabora, hali uliokuja nayo itapotea muda sio mfupi. Kuna watu hapa bila kuleta majungu kwa mkuu wa wilaya hawanywi chai, na kuna watu bila kuleta majungu kwa mstahiki meya hawalali, na kuna wengine wanapeleka maneno kwa rasi, kuna wengine wanapeleka kwa mkuu wa mkoa. Na shida kubwa, wakija viongozi wapya, watu wanataka waanze kuwajenga kwa makundi. Kwa hiyo mimi kama mstahiki meya nitakuonyesha ushirikiano wa kutosha. Hatutokubali Mheshimiwa DC aingie kwenye mgogoro na mtumishi yoyote au mwananchi yoyote. Ni lazima tuwe mstari wa mbele kwa ajili ya kumsaidia kufanya kazi kama alotumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sio vinginevyo. Na kama kuna mtu anafikiria atamkomesha mkuu wa wilaya, atakwama yeye. Uzuri wengine wameondoka, sisi wenyeji tupo. Kwa hiyo tutaendelea kumsaidia na yeye ataendelea kutupa mawazo. Lengo na madhumuni ni kusonga mbele, kwa sababu Tabora hii ni zaidi ya sisi. Tabora hii ni zaidi ya mstahiki meya. Tabora hii ni zaidi ya DC. Tabora hii ni zaidi ya kila mtu. Lazima Tabora ibaki. Sisi tutafanyaje? Tutaondoka. Kwa hiyo lazima kila mtumishi anapokuwa kwenye nafasi yake atimize wajibu na sio vinginevyo. Na waombeni sana, na waombeni, niko chini ya miguu yenu. Hatutaki majungu Tabora, tunataka tufanye kazi.